Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko vizuri, na kama ambavyo kocha wetu Ahmad Ally, kocha msaidizi, ametoka kuzungumza, ni kwamba wachezaji wetu wote wako vizuri. Kesho tunakwenda kwenye mchezo mwingine ugenini ambao tumetoka kwenye mechi mbili za ugenini kanda ya Ziwa, na kesho tunakwenda kwenye mechi ya ugenini. Lakini mimi nitakuwa tofauti kidogo kwa sababu ni mchezo ambao kimsingi ni mzuri na utakuwa unavutia kwa sababu timu zote mbili zinahitaji kupata matokeo. Lakini ukiangalia sasa hivi katika msimamo wa ligi, KMC mara baada ya mechi tulikuwa nafasi ya 9 tangu jana, lakini baada ya mechi za jana zilizochezwa tuka drop mpaka kwenye nafasi ya 10. Na ni nafasi ambayo mimi nataka niwaambie mashabiki wetu wa KMC na Watanzania wale wote ambao wanaifuatilia KMC, ile nafasi sio ya kwetu kabisa, na ni nafasi ambayo sisi inatuumiza vichwa kwa sababu hata katika msimu uliopita kipindi kama cha sasa hivi tulikuwa hatupo kwenye nafasi ya 10. Kwa hiyo kwa sababu ni nafasi ambayo inatuumiza sisi katika michezo ambayo imesalia sasa hivi baki michezo 9 na kesho tunakwenda kucheza na Azam. Malengo yetu ni kuhakikisha kabisa kwamba hii michezo ambayo sasa hivi tuko nayo mkononi, tukiacha ile ambayo tayari tumeshapoteza, ni kwenda kuhakikisha kabisa kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Haijalishi kwamba wale ambao tunakwenda kucheza nao wana ushindani kiasi gani. Tunajua Azam ni timu nzuri na tunakwenda kucheza kwenye uwanja wao, kama ambavyo amesema Zaka kwamba watatuwashia taa hawatozima, hilo litakuwa jambo la heri, lakini tu sio kwamba kuzima tu taa, hata vitu vingine pia visiwepo. Yani uwe na, yani uwanja uwe katika hali ya free, yani tuwe namna hiyo kama ambavyo siku zote tumekuwa tukicheza. Lakini uhakika ni kwamba namna ambavyo kocha mkuu Thierry Hitimana ameandaa kikosi na uhitaji wa wachezaji wetu kwa maana ya position tuliyokuwa nayo, kesho tutakwenda kuhakikisha kabisa kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo mashabiki wasirudi nyuma na wala wasiwe wanyonge, na hatuna sababu ya kuwa wanyonge kwamba kwa sababu KMC tuko nafasi ya 10, kuna nafasi 3, nafasi ngapi, kwa hiyo tuwe yani kwamba tukae kama vile tumenyeshewa na mvua. Tunatakiwa tuwe strong kwenye mchezo wa kesho, kuanzia wachezaji mpaka ambapo tangu tunaweza kusisitiza wachezaji wetu kwamba tunapaswa kuwa strong. Timu tunakwenda kucheza nayo ni nzuri na wanafanya vizuri, lakini sisi ni bora na tunatakiwa tufahamu kabisa kwamba manispaa Kinondoni ndio manispaa pekee ambayo ni bora, na sisi KMC ni timu kubwa na ndio timu pekee ambayo nasisitiza kwamba tunaishi Dar es Salaam. Kesho tunatoka hapa tunakwenda kucheza Mbagala. Mbagala ni nje kabisa ya mji. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba ule utoto wa mjini wetu, yani ile Kino Boys yetu, tuone kabisa kwamba nini ambacho tunakwenda kukifanya. Kwa hiyo chochote kinawezekana katika mchezo wa kesho, na ninasisitiza mashabiki wasirudi nyuma kwa maana ya kukaa kusupport timu, kwa sababu tu tuko nafasi ya 10, ligi haijaisha, tuna mechi 9. Ukiangalia link ni pointi 2, pointi 1, hakuna pointi nyingi zaidi ya yule ambaye anaongoza ligi kwa sasa na yule wa nafasi ya pili. Kwa hiyo kwenye mpira lolote linaweza likatokea. Watu wasio na wasiwasi. Watu walikuwa wananiuliza kwamba KMC vipi, mbona mnaenda kushuka daraja? Hakuna timu inayoshuka daraja, na ninawahakikishia nafasi ya 10 tutatoka na tutamaliza katika zile nafasi 4 za juu. Nafasi moja hapo KMC ni nafasi ya kwetu.
Sawa, Christina anasema anakwenda kumaliza msimu huu akiwa kwenye nafasi moja kati ya zile nne za juu kabisa. Maswali mawili kwake. Maswali mawili kwa Christina. Karibu. Maswali ya usiku.
Swala kwa sasa hivi kwamba kwa nini tangu msimu umeanza mpaka sasa hivi hatukuwepo, hatuhitaji sana kuangalia msimu ambao tumeanza, kwa sababu tulianza kivingine na tunakwenda kumaliza kivingine. Na kwenye mpira unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri, unaweza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya. Kuna timu ambazo zilikuwa nafasi za juu, saizi na wao pia wana struggle kuona kabisa kwamba huenda wanaweza wakarudi ama wasirudi. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia, akili yetu yote sisi tunaelekeza kwenye mechi za sasa hivi ambazo tuko nazo. Hatutaki kufikiria sijui kwa nini tulikuwa hapa, kwa nini sisi hatukufanya, si kwa nini, hapana. Kwa sababu tukianza kudiscuss hivyo tutakuwa tunajirudisha nyuma na mwisho wa siku hatutopata majibu. After all mechi tayari tumeshacheza, tumeshamaliza. Leo hii mechi ya Geita, Kagera, mechi ya Yanga tumecheza na Coast, hazitoweza kuritani tukaja tukarudi tena.
Otherwise labda mpaka msimu mpya utakaokuja. Kwa hiyo sisi focus yetu kubwa tunaangalia, na ni kitu ambacho kinawezekana. Yaani ninaposema nafasi ya 10 sio ya kwetu, sio ya kwetu kweli. Na ninasisitiza kwamba ile nafasi sio ya kwetu. Nafasi ya kwetu tunahitaji kumaliza nafasi 4 za juu. Na ni kitu ambacho kinawezekana kwenye mpira. Mtu anaweza akazani kwamba afisa habari anaongea nini, mbona kama hatuelewi? Lazima muelewe, kwa sababu tunapokwenda kucheza hakuna mtu anayekwenda uwanjani kucheza ili apoteze, na hakuna mtu ambaye anashiriki ligi hii ya NBC ili ashuke daraja. Kila mmoja anaposhiriki ligi huwa anashiriki kwa malengo na kuna vitu ambavyo huwa anavihitaji. Once kama kile ambacho awali ulishindwa kukipata kwa sababu 1 2 3, kwa hiyo ni lazima umaintain kile ambacho unakihitaji, unaona kabisa kwa wakati huu kitakuwa sahihi mimi kukipata. Ndio maana nasema kwamba tuna possibility kubwa ya kwenda kumaliza nafasi za 4 kulingana na michezo ambayo tuko nayo kwa sasa hivi.
Asante Christina, swali la pili na la mwisho. Natamani kuona muulizaji mpya. Hakuna. Haya.
Kuku na pilau. Sawa Zaka? Pilau na kuku kesho linamuhusu, lakini sisi KMC kule hatutengenezi ice cream. Sisi kule ni pira spada, pira kodi, pira mapato. Kwa hiyo kesho hatuna cha pira ice cream wala pira strawberry. Lolote inakwenda kutokea, kwa sababu hata kama wao wako vizuri kwa namna gani, lakini vijana wangu na ninawapongeza sana kwa sababu siku zote wamekuwa ni wachezaji ambao wanacheza kwa ajili ya kuipambania manispaa yetu ya Kinondoni. Wanacheza kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba manispaa yetu ya Kinondoni, kila mtu anayetembea akiona mtu amevaa jezi ya KMC anasema yes, anatoka kwenye manispaa kubwa, manispaa ambayo siku zote imekuwa ikipambana kwenye kila kitu. Kwa hiyo mimi nasisitiza tena, kesho Zaka bila ishi Tabata. Baada ya mechi nitakupakiza kwenye gari yetu, twende Tabata ukale kuku na pilau.
Asante Christina, na hayo yalikuwa ni ya mashabiki, hayo ya hamasa na masuala mengine yote yanahusisha wale ambao wamekuwa wakisupport timu hizi mbili, Azam FC na KMC FC. Asante Zakaria, asante Christina, na mimi natumia fursa hii sasa kukamilisha mkutano huu ambao ulianza session ya kwanza kwa kujadili masuala ya kiufundi ambapo makocha walizungumza, lakini session ya pili ambayo ndio hii inamalizika hapa ni yale yanayohusu mashabiki. Asanteni sana, niwatakie siku njema.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.